Tumeongozana na maafisa wa TRA wilaya ya Songwe wakiongozwa na kaimu meneja wa TRA wilaya ya Songwe ndugu Elinaza kuzindua rasmi kampeni ya kuhamasisha, kuwakumbusha kwa wafanyabiashara kutoa risiti pale wanapotoa huduma ya bidhaa kwa wananchi au kwa wateja. Lakini pia kwa upande wa wanunuzi au wateja kudai risiti pale wanaponunua bidhaa kwa wafanyabiashara. Tumetembelea maduka mengi kidogo, na kampeni hii ni mwendelezo wa kampeni tutakayoifanya katika kata 18 zote za wilaya ya Songwe, katika vijiji 43, vitongoji 205 vya wilaya ya Songwe. Tuna malengo na mikakati ya kuwakuta wafanyabiashara wote kwenye kata hizo, kwenye vijiji hivyo na vitongoji hivyo, pamoja na wananchi wetu. Tuna imani kubwa sana kwa kufanya hivyo tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya tulivyofanya mwaka 2022, 2023 ambapo tulikadiriwa kufanya makusanyo ya shilingi bilioni 1.5, lakini tuliweza kufanya makusanyo ya shilingi bilioni 1.6 sawa na asilimia 107. Lakini mwaka huu wa fedha tumekadiriwa kufanya makusanyo ya shilingi bilioni 4.2. Lakini mpaka sasa kuanzia mwezi Julai hadi Septemba 30 tumeshavuka lengo. Tulipaswa kukusanya shilingi milioni 900.8, lakini tayari tumeshafanya makusanyo ya shilingi milioni 900.9 sawa na asilimia 101. Maana yake ni nini? Kwa kufanikiwa kueneza hii kampeni katika maeneo yote ya wilaya ya Songwe kupitia uzinduzi huu, tuna matumaini makubwa sana mwaka huu wa fedha tutafanya vizuri zaidi kuliko wilaya nyingine katika mkoa wa Songwe, hususan kwenye eneo la makusanyo. Lakini la mwisho, naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Toka aingie madarakani ameendelea kuwa karibu na wafanyabiashara. Tumepita kwenye maduka mengi, wafanyabiashara wana amani kwa sababu muda mwingi wanautumia kufanya majadiliano, mazungumzo na maafisa wa TRA. TRA nawapongeza sana wilaya Songwe, mnaendelea kufanya vizuri na matumaini makubwa sana kupitia kampeni hii tutafanya vizuri zaidi kwa mwaka huu wa fedha 23/24.